Yes, hii ni faida sana, na katika hichi kiwanja zimeweza kutoka unit za kutosha. Naposema unit za kutosha, basi naomba nieleweke, kwa sababu hichi kiwanja kina upana wa mita 30 na urefu wa mita 30, lakini pia unit zimetoka 11, kwa maana kila unit ni chumba kimoja self, sebule na jiko, chumba kimoja self, sebule na jiko mara 11 katika kiwanja chenye 30 kwa 30. Lakini pamoja na kwamba kuna chumba kimoja self, sebule na jiko mara 11, pia kuna store ambayo ni ya jumla, la kuna choo cha public ambacho ni cha umma au cha wale watu ambao watakao wanakuja na kuondoka, kwa maana wale watu wanakuja kututembelea sisi au kukutembelea wewe pindi utakapokuwa umepanga kwenye jengo la namna hii hapa. Jengo letu kubwa la juu kabisa unaweza kuliona upande wa kulia mwisho kabisa kuna store, lakini kuna choo cha public. Hiyo store itahifadhi nini? Iko hivi. Hiyo ni store ya jumla ambapo unaweza ukaitumia kuhifadhi vitu kama majembe, mafagio, manini, yote yale ambayo yatakiwa kuwa yanahusika kufanya usafi katika kiwanja kizima na ambayo hayahusishi mtu mmoja mmoja ambaye amepanga katika unit moja kwenye hii au haya majengo. Sawa. Hasa ukija kwenye upande wa material iko hivi. Jengo kubwa ambalo linakaa kwa juu ambalo linaonekana kwa juu hapo, hilo jengo ambalo lina unit 5 ambao ni chumba self, sebule na jiko mara 5 na lina store pamoja na choo cha public, lina tofali za block 5,000 kamili. Sawa, tofali za blocks ni 5,000 hapo, lakini pia majengo mengine mawili haya yanayotazamana yako kushoto na kulia, haya yanafanana, yanafanana kila kitu, na kila jengo hapo lina tofali 2,700 na tofali za 2,700 ina maana kushoto na kulia ukihesabu 2,700 2,700 na tofali 5,000 juu ukizijumlisha unaweza ukapata majawabu ambapo kwa ujumla ni tofali 10,400 kukamilisha jengo la namna hii hapa. Sasa ukitumia tofali za kuchoma hapa utalazimika kutumia zaidi ya tofali 35,000 na inaweza zikakamilika katika idadi hiyo, tofali 35,000 za kuchoma. Sawa. Na ukija kwenye upande wa bati, bati zilizotumika hapa ni bati 350 za futi 10, mbao za kinchi ni 600 kamili. Idadi ni kubwa kwa sababu hata majengo pia ni makubwa na units zilizoko ndani zinafanya majengo yaonekane makubwa, na hata hivyo ni makubwa kweli. Sawa. Katika kiwanja chenye 30 kwa 30 kupata unit 11 sio kitoto. Kwa hiyo kama unapatikana maeneo ambapo kuna watu wengi wanataka nyumba za kupanga, basi huu mfumo utakupa faida sana. Nikwambie tu, mfumo huu utakupa faida sana kwa sababu kwanza wapangaji ambao wanaotumia aina haya ya majengo sio watu wasumbufu wasumbufu kama wale ambao wanakaa katika vyumba ambavyo ni single single. Kwa hiyo faida utapata, lakini pia hawa huwa wanatunza majengo pia, wanatunza unit zao kwa sababu ni watu fulani hivi. Kwa hiyo hiyo nayo itakuwa ni faida kwako kufanya majengo yako yaweze kukaa kwa muda mrefu sana. Nikukumbushe tu, kama uko Mpanda na unahitaji tofali za blocks, tutafute namba ya simu ni hiyo hapo. Tofali za blocks zipo ambazo zina uimara maradufu zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Tutafute hapo tuhakikishe unapata tofali hizo nzuri kuhakikisha kwamba ujenzi wako unakuwa ni imara na bora zaidi. Lakini pia hata mbao za kenchi pia zipo. Ni imara, na napokuambia imara basi naomba niweze kueleweka. Kama unataka kutazama ramani kupitia WhatsApp yako, pale ambapo tunakuwa tumezoea mitandao ya kijamii, wewe uziangalie kwenye WhatsApp yako kiurahisi. Jambo ni simple sana. Tutumie message WhatsApp kwenye namba hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako hapo. Tuma message, andika neno niunge. Sawa, ukishaandika neno niunge, baada ya hapo nitakupatia linki, na kupitia linki hiyo basi utaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu. Utakuwa unatazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii. Karibuni sana.